E bwana, ni noma tena, ni noma tena, ni vuta ni kuvute nyingine tena imetufikia hapa. E bwana, ni noma sana, kimenuka. E bwana, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara leo amevujisha siri za aibu sana za serikali ya Samia Suluhu Hassan na mchakato mzima wa kuondoa Wamasai katika ardhi zao, kama ambavyo anaeleza yeye mwenyewe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. E bwana, Mheshimiwa Lissu amevujisha siri akisema kuna rushwa kubwa sana inafanywa. Siri kubwa ni kwamba kuna Mwarabu anawekeza pale, hivyo amepelekea Wamasai kuhamishwa katika makazi yao. Bwana, Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kuna rushwa ya ajabu. E bwana, kuna maslahi ya Waarabu yanalindwa sana. E bwana, nivute nikuvute. Ukimsikiliza Tundu Lissu unaweza ukatokwa na machozi na ni lazima ulie kwa hakika jinsi ambavyo nchi inatafunwa. E bwana, nivute nikuvute.
Kwani wewe serikali unaiamini kwa sababu gani? Hii serikali inayo wapiga risasi wa Masai, wakati huyu Mwarabu, na nasema ni Mwarabu kwa sababu ni Mwarabu, sio Mwarabu. Brigadier Abdurrahman Al-Ali sio Mwarabu, sio mwanamfalme huko Uarabuni, eh? Wakati serikali inazungumza watu waondoke ili tulinde mazingira, huyu mwanamfalme wa Kiarabu anaharibu mazingira hapa, anawinda wanyama, anakamata wanyama, anasafirisha wanyama, wanapelekwa Uarabuni. Hii ni kitu kipya kwenu?
Mheshimiwa Lissu, inawezekana ni kitu kipya kwa sababu serikali hawajasema kwamba Mwarabu anataka kuextend sehemu. Wewe unaona kwamba Mwarabu anataka kuongeza?
Eneo lote lile eneo linalowekewa mipaka ni eneo ambalo huyu Mwarabu na kampuni yake OBC, na kampuni yake OBC waliipewa na Mwinyi 1993. Serikali iweze ikasema kwa sababu inahusika ana, na ndio maana imeshindikana kabisa tangu mwaka 93 kuwaondoa nchini, licha ya yote ambayo yanajulikana wameyafanya, lakini imeshindikana. Wanaamua nani awe waziri wa maliasili na utalii, kwa taarifa yenu. Sasa kwa hiyo sitashangaa, sishangai kabisa kusikia kwamba wamekuwa wanahonga hata wabunge ili kuhakikisha kwamba maslahi yao yanalindwa. Sishangai hata kidogo. Mimi hawajawahi kunijia. Pengine wanajua vile vile misimamo ya baadhi yetu. Kwa hiyo mimi wameniacha salama, lakini nafahamu kwamba wamechafua sana serikalini kwa miaka mingi. Hainishangazi kwamba mashirika haya ya uhifadhi yako kimya, kwa sababu kama ambavyo nimesema, tangu ukoloni pushi kubwa ya kuondoa wananchi katika maeneo haya ilitoka kwao. Kwa hiyo kukaa kimya kwao wala hakushangazi hata kidogo. Mashirika ya haya ya uhifadhi kwa kiasi kikubwa ndio yamekuwa nyuma ya ongezeko kubwa la maeneo ya uhifadhi katika nchi yetu. Leo hii zaidi ya theluthi moja ya land surface ya Tanzania ni protected areas. Na katika nchi ambayo watu wake kwa wingi wanaishi vijijini wakitegemea kilimo na shughuli zinazotegemea ardhi kama ufugaji na kadhalika, kutenga 1/3 ya eneo lake kuondolewa katika matumizi ya wananchi ni disaster. Ndio maana Kuna mauaji na vita karibu maeneo yote ya uhifadhi leo. Ukienda Serengeti, Serengeti yote kuzunguka Serengeti ni migogoro mitupu. Ukienda Ruaha ni migogoro mitupu. Ukienda Tarangire, Lake Manyara, ukienda Mkomazi, ukienda Rubondo, ukienda karibu kila mahali ambapo pana hifadhi leo ni vita na wananchi, kwa sababu kutenga maeneo kwa namna hii kunanyang'anya wananchi rasilimali zao. Sasa haya mashirika ambayo yanaunga mkono mambo haya yanahitaji na yenyewe yawe exposed. Kwa kama wamenyamaza kimya, tunapaswa tuongeze kelele, tunapaswa tuongeze kelele, tuhakikishe kwamba zinawafikia watu wengi zaidi katika nchi yanakotoka haya mashirika. Kwa the fact kwamba wako kimya mpaka sasa hivi haina maana kwamba tunyamaze. Ina maana kwamba pengine wanataka kupotezea potezea kama vyombo vya habari vya kwetu ambavyo sasa BBC wanafuatilia, Al Jazeera wanafuatilia, lakini vyombo vyetu vya habari utafikiri haya yanafanyika Zambia. Kwa hao wanaopotezea potezea tunatakiwa tuwapigie kelele. Hawa mabalozi waliopo katika hizi nchi za kwetu wa nchi za Ulaya hawa tunabidi tuwaambie waingilie kati, serikali zao ziingilie kati, kwa sababu ndio wanaotoa hela nyingi zinazowezesha haya mambo kufanyika. Na mimi haya yote ya tangu juzi Loliondo ni tangu juzi nimeyapeleka kwa nani? Kwa mabalozi wote ambao nina contact zao walioko Dar es Salaam, na kuyapeleka kwa taasisi mbalimbali za nini za kimataifa. Kwa kama bado kuna ukimya, maana yake ni kwamba kelele iongezeke, sio ipungue, sio tunyamaze. Hatuwezi tukanyamaza wakati wananchi wetu wanauawa. Kunyamaza manake ni kuunga mkono huu utawala unaoua wananchi. Hatuwezi tukanyamaza. Angalau mimi sitanyamaza, na nawaombeni nyie mnaojifikiria ni wazalendo msinyamaze vile vile. Mwarabu si ana mkataba,
Karibu.
Ndio hiyo mikataba ya miaka 20 aliyopewa Mwarabu ambayo alikuwa akimiliki Tanzania
ndio
Lakini Mheshimiwa Lissu, serikali hawajasema kwamba wanaondolewa Wamasai kwa sababu ya kuna Mwarabu, kwa sababu umesema za kimazingira ambazo labda wewe pamoja na kamati kuu
ndio imeilika.
wanamuondoa.
kwenye ile Mheshimiwa Lissu, samahani, nimeona kwenye nani yenu kule tulikuwa na discussion pia na mchungaji Msigwa wiki iliyopita, akasema kwamba kwenye ilani yenu ya chama cha Chadema mlisema hivi hivi kwamba lazima muweze kulinda uhifadhi. Ndicho ambacho serikali wanafanya, lakini leo sasa Chadema ni kama vile mnakatata zile njia ambazo nyinyi pia mlizisuggest kwenye ilani yenu ya. Karibu Mheshimiwa Lissu, pamoja na kujibu swala la kaka Marcus.
Nashukuru. Kwanza nianze na hilo la kwako. Kwani kusema kuendeleza uhifadhi maana yake ni kuendeleza uhifadhi huu dhidi ya wananchi, kwa sababu uhifadhi unaofanyika sasa hivi ni uhifadhi ambao ni anti-people, ni uhifadhi ambao inabidi uue watu ili ulinde wanyamapori. Huo uhifadhi mimi sikubaliani nao. Mimi nakubaliana na uhifadhi ambao umependekezwa na wataalamu wa Rangeland kina Alan Rogers na Kay Homewood, ambao wamesema inawezekana kabisa kurudisha the natural cycle katika Maasailand ecology kwa kuruhusu mifugo na wanyamapori kutumia rasilimali za maeneo haya kama ilivyokuwa mwanzoni. Haya maeneo yako vile kwa sababu ya ng'ombe za Wamasai na wanyamapori na Wamasai wenyewe. Mmeondoa uhifadhi ambao umefanyika unaondoa Wamasai na ng'ombe zao katika hiyo natural equation. Namna ya kuyarudisha sasa, ya kuyahifadhi long term, ni kurudisha hiyo natural cycle, sio kuiondoa kabisa. Ukiiondoa kabisa unatengeneza vitu ambavyo sio vya asili. Haya mazingira by their nature ni mazingira ambayo yamecombine human activity, pastoralism na wildlife. Ndio hizo zilizotengeneza hizo place. So many literature ya nini? Ya haya maeneo ambayo nimewagusia mtaelewa. Sasa nimeulizwa ningekuwa mimi ningefanyaje? Jambo la kwanza kabisa ni kuondoa majeshi na kuondoa element ya kijeshi katika maeneo haya. Kuondoa militarism katika conservation. The moment ukiingiza mambo ya kijeshi, huo sio uhifadhi, hiyo ni vita, na ndicho tunachoona sasa hivi. Kwa cha kwanza ni hicho. Cha pili ni kutambua haki za wananchi wa maeneo haya, haki zao za kumiliki ardhi na haki zao za kutumia rasilimali zilizopo katika ardhi hiyo na kufaidika nazo. Tatu, kuna Mwarabu pale ambaye amekuwepo pale kinyume cha sheria. Ni kuvunja huo mkataba. Kuvunja huo mkataba. Sasa mtasema atashtaki, na kweli pengine atashtaki. Akishtaki, depending on anashtaki wapi, kama akienda kwenye international arbitration, kwa sababu ni mwekezaji, nafikiria atakuwa ana nini? Ana mkataba unaosema kukiwa na mgogoro na serikali unatakiwa uamuliwe kwenye international arbitration. Akienda kwenye mahakama za arbitration, kuna principles katika international arbitration zinazosema kwamba mwekezaji anapaswa, moja, asitumie rushwa katika uwekezaji wake. Kama kuna rushwa katika in the course of the investment relationship, an arbitral tribunal haita enforce huo mkataba. Na pili, kama kuna ukiukaji wa sheria za host state, kama kulikuwa na ukiukwaji wa sheria za host state katika wakati wa kuingia mkataba au wakati wa kuutekeleza, an international arbitral tribunal haita enforce huo mkataba. Kwa hiyo ningefanya hivi: vunja mkataba, aende mahakamani, tunaenda kukutania huko, kwa sababu kuna ushahidi wa kutosha wa miaka mingi wa rushwa ambazo amekuwa anazigawa serikalini na nje ya serikali. Unanifahamu? Lakini tatu, solution ya muda mrefu zaidi ni kuangalia upya falsafa nzima ya conservation. Hii aina ya conservation ya Yellowstone, hii inayosema kwamba tengeneza hifadhi za taifa, fukuza watu, inahitaji vita, inahitaji majeshi, inaenda sambamba na ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji na nini. Tunahitaji a new paradigm katika uhifadhi inayosisitiza haki za wananchi na wananchi kupata faida, wananchi wanaozunguka haya maeneo au wanaoishi kwenye hayo maeneo kufaidika na rasilimali zao. Namna mojawapo ambayo Wakenya wameondoa na nchi zingine obviously, Afrika Kusini ni mfano mwingine, ambazo zimeondoa hizi vita na communities ni kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo husika wanafaidika na rasilimali zao. Hii sheria namba 4, the Land Act, imeweka utaratibu unaomwezesha rais ikimpendeza kubadilisha matumizi ya ardhi kutoka one category to another, kutoka kwa mfano ardhi ya vijiji na kuifanya kuwa ardhi iliyotengwa kwa ajili ya hifadhi ya wanyamapori kwa mfano. Inamruhusu rais kuhamisha ardhi ya vijiji kuwa kwenye general lands, kuwa kwenye hizi ardhi ambazo anaweza akazigawa kwa watu binafsi na kuwapa hati miliki hizi za miaka 99 au 66 au 33. Na vile vile inamruhusu rais kuhamisha ardhi hizi za jumla au ardhi zilizotengwa kwa uhifadhi na kuzigeuza kuwa ardhi za vijiji. Kwa rais amepewa mamlaka makubwa ya kuregulate matumizi ya ardhi hizi, lakini imeweka utaratibu wa namna ya kufanya hivyo. Lazima atangaze, atoe taarifa kwa umma, itangazwe kwenye government, iwe gazetted, itangazwe kwenye government gazette, iweke utaratibu wa kuangalia nani ni nani katika ardhi gani, wana ardhi kiasi gani, wana mali kiasi gani. Imeweka utaratibu wa kufanya tathmini ya mali zote zilizopo katika eneo husika na ulipaji wa fidia. Kwa rais hawezi akaamka asubuhi akasema tu kwamba ondoeni watu Loliondo, ondoeni watu Ngorongoro, wapelekeni Handeni. Hayo ni matumizi mabaya ya madaraka, ni kinyume cha sheria ya ardhi na ni kinyume cha sheria hizi ambazo nimezisema. Kwa pamoja na kwamba na mamlaka makubwa, yamewekewa utaratibu huu ambao nimeusema. Mwaka 93. Kwa wanafanya haya yanayofanyika leo sio kwa ajili ya faida ya uhifadhi, ni kwa ajili ya faida ya huyu Mwarabu na marafiki zake huko waliko. Sio kwa ajili ya benefits za conservation. Kama wangekuwa wanaangalia faida za uhifadhi, wangejua na wanajua kwamba ufugaji na makazi ya wafugaji wa Kimasai hayana shida yoyote na uhifadhi wa wanyamapori. Sayansi haiungi mkono hoja zao. Wanafanya hivi kwa sababu ya maslahi ya kibiashara ya wawekezaji wa nje ambao wamewaweka mifukoni. Wanataka kuondoa wananchi ili wafanye biashara, watajirike, watajirishwe na hawa wanaowagawia haya maeneo.
Na itakuwa wanatoa hela ndefu sana.
Of course, hawa watu wanaokuja kuwinda sio watu wa nini? Sio watu wenye kuhesabu change. Wanaohesabu kina mimi na wewe.
Ndio.
Wao huwa hawahesabu change. Kwa ni habari ya serikali kutekwa nyara na haya makampuni ya wawekezaji kutoka Oman, kutoka Uarabuni kwenye hili swala la Loliondo. Sasa tunafanya nini?
Ndio.
Haya ambayo wananchi wameyafanya leo, haya ambayo yako kwenye clip, hiyo mass mobilization hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kitakachowaokoa wananchi wa Loliondo ni mass mobilization. Mass mobilization Loliondo na Ngorongoro na Kelele nchi nzima na kelele nje ya nchi.
Ndio.
Muda nilipotumiwa hizo clip, nimewapelekea mabalozi ambao nina namba zao na namba zao hapa nilipo.
Ndio.
Nimezituma kwa mabalozi ambao nina namba zao na kuwaambia kwamba nchi zenu, mabalozi wa Ulaya especially, ukipeleka kwa balozi wa China au wa Urusi hutapata msaada.
Ndio.
Ukipeleka kwa balozi wa Uganda hutapata msaada wowote.
Kweli.
Kwa fahamu kupeleka kupigia hizi kelele.
Ndio.
Nchi za magharibi,
Ndio.
nchi za magharibi ambako ndiko wanakotoka watalii
Ndio.
na ambako ndio watoa misaada wakubwa kwa serikali, huko ndio mahali pa kuelekezea kelele. Sasa nimewapelekea mabalozi na kuwaambia kwamba mkikaa kimya kutakuwa na maafa Ngorongoro, kwa sababu serikali ya Tanzania hapa ilipofikia itaenda kuleta maafa kwa wananchi. Mkikaa kimya mtakuwa mnaunga mkono haya, kwa sababu nchi zenu na serikali zenu mmekuwa watoa misaada wakubwa kwa serikali ya Tanzania kwa miaka mingi. The fact kwamba mmetusaidia kwa misaada kwa miaka mingi iwape uhalali wa kuihoji serikali ya Tanzania na kuiambia iachane na haya maneno, msinyamaze.
Ndio.
Sasa hiyo ni message ya WhatsApp. Tunahitaji kelele zaidi. Pendekezo langu ni kwamba
Ndio.
ipatikane timu itakayojumuisha hawa vijana hawa pamoja na wazee wao na kina mama wao, wapate watu 10, 12 wa hayo maana hawa watu waliojitokeza hawa, wapatikane wazee, wapatikane kina mama, wapatikane vijana wa nini, waende Dar es Salaam.
Ndio.
Waende Dar es Salaam wakaonane, wakatembelee balozi hizi, wakadai kuonana na hawa mabalozi.
Ndio.
Wajerumani wamekuwa wanatoa pesa kwenye masuala ya uhifadhi kwa miaka mingi. In fact, Wajerumani wana historia kubwa kuliko nchi nyingine na Serengeti, Ngorongoro.
Kweli.
Kwa mahali pa kuanzia ni kwa marafiki zangu Wajerumani. Watu waende na petition, ile petition ambayo ilikuwa inazunguka ile, mkamuone balozi wa Ujerumani, waambieni, wewe unasemaje?
Ndio.
Haya mambo mlianzisha nyie, mmetoa pesa zenu miaka na miaka, yanatumika sasa kutuangamiza, nyie mnasemaje? Na waende ubalozi wa EU, waende ubalozi wa Canada, waende ubalozi wa Uingereza. National nani Serengeti na hizi sheria zote tunazozungumza mwaka 51 hatukuwa chini ya tulikuwa chini ya Waingereza. Wakamuone balozi wa Uingereza, wakamuone balozi wa Marekani. Kuwe na kelele,
Ndio.
kuwe na kelele, na kelele iwe kubwa zaidi Ngorongoro na Loliondo. Hii ambayo imeanza hii ni nzuri sana.
Kweli.
Na kusiwe na mtu ni kwa mnyie wa Ngorongoro mnaonisikiliza, watu wahamasishwe, kila mtu ahamasishwe, mzee, bibi, babu, kijana, mtoto. Hili ni swala la kufa na kupona.
Kabisa.
Aingilie kati. Hili si swala la nini, la kuachia nani, kwa sababu linawahusu Wote wataondoa, hawatajalisha mzee, hawatajalisha bibi, hawatajalisha mama mjamzito, wanataka kuondoa watu wote. Kwa lazima kuwe na total mobilization ya community. Wilaya yenye watu zaidi ya 100,000, hawa watu ni wengi sana wakihamasishwa, ni wengi sana wakihamasishwa.
Ndio.
Kwa pendekezo langu ni hilo, ipatikane timu ya mchanganyiko. Ni muhimu kuwa na mchanganyiko. Wazee wapo, kina mama, viongozi wa mila, wale madiwani walioondolewa CCM wale, wenye vitu wa vijiji kama bado kuna wapo wenye msimamo, na nyie vijana kina Shangai na wengineo, mpeleke mwende Dar es Salaam mkadai kuonana na mabalozi, na sisi wenye contacts za kimataifa tufanye sehemu yetu na sisi, mradi iwe ni kelele ya kila mmoja anaweza kupiga kelele, tusilinyamazie hili.
Ndio. Ndio.
Na kama wanaoweza kuwa na contacts za kina Kikwete, za hawa wazee hawa waliokuwa wa mifukoni kwa hawa Waarabu, lazima wafanye nini? Waambiwe wajitokeze hadharani, waseme msimamo wao uko wapi. Nimemuona Kikwete kwenye klipu moja jana ana nini? Ametoa msimamo wake juu ya Chifu Hangaya. Atoe msimamo wake vile vile kuhusiana na hili janga ambalo mwenyekiti wake wa CCM anataka kulileta kwa wananchi wa Ngorongoro. Na Mwinyi aliyelianzisha naye afuatwe.
Sawa sawa.
Bado yupo.
Yupo kweli.
Aliyelianzisha ndio mhusika mkuu, afuatwe. Wasituambie kwamba tusimsumbue mzee. Bado anaonekana anafanya mahojiano na waandishi wa habari, anaweza akatoa kauli.
Kabisa.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwangu ni hayo. Na nawashukuruni.